Vika, ina maana na dadangu anadiriki kukutendea hivyo?
Hapana. Dada yako ni mtu mwema sana. Mpaka nashangaa huyu mtoto uliompa itoa.
Basi sawa. Mimi nimekusikia Vika. Na nimekuelewa pia. Nitalifanyia kazi hili jambo. Sitolifumbia macho. Sawa?
Sawa.
Nitahakikisha utakuwa katika wakati mzuri. Sawa sawa. Unatumia kinywaji gani?
Nitie kinywaji chochote kile. Ila napendelea sana juice.
Basi sawa. Ngoja nikakuletee juisi, alafu niandae chakula kizuri kwa ajili ya kula mimi na wewe, sawa?
Sawa.
Haya. Tuachane na hayo. Wewe unatakiwa kuja mjini bila kuchelewa kama nilivyokuahidi. Sawa. Kuhusu nauli hata usijali. Punde nitakutumia kwenye simu yako. Sawa. Sawa. Hakika wewe ni mwanamke. Ni mwanamke haswa. Amekamilika. Karibu.
Asante sana. Kumbe unaishi mazingira mazuri hivi.
Kawaida.
Kawaida ni kwako, lakini ulivyokuja kijijini na maisha yako mjini ni tofauti.
Tina, maisha ni chaguo. Kwa hiyo unaweza ukachagua namna ya kuishi vile unavyopenda wewe. Kwa hiyo mimi nimechagua kuishi hivi. Hata na wewe pia unaweza ukachagua kuishi kama ninavyoishi mimi. Na hata nilipokuja vijijini niliamua mimi niishi vile. Sawa sawa tena. Pia nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambayo umenifanyia. Na kama nilivyokuahidi nitakuleta mjini. Na ndio umeshafika. Ila mjini hauwezi ukaishi kirahisi rahisi tu ukiwa hauna kazi. Utaishi maisha magumu sana. Yaani ni bora ya kuishi vijijini, unaweza ukachuma tembele au ukachuma mlenda na ukapika maisha yakaenda, kuliko kuishi mjini bila kazi. Na kuna kazi mimi nataka nikupe. Hiyo kazi inaweza ikakubadilishia maisha yako na ukaishi maisha mazuri kama ninavyoishi mimi.
Sawa, utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu maisha ya kijijini Nishachoka. Na vipi kuhusu Vika? Yuko wapi?
Kuhusu Vika, hata usiwe na wasiwasi. Tena yupo sehemu salama kwa ajili ya usalama wake na wa kwangu pia.
Sawa.
Mimi muda huu ninatoka, ila kuna kijana atakuja hapa ili aweze kukuonyesha onyesha mazingira sawa. Na
Una uhakika ataweza hii kazi?
bro, mpaka mimi nimeamua kumleta hapa, basi ujue yuko vizuri. Kuna kazi nilimpatia, ameifanya kwa ufasaha sana, tena sana.
Naomba nimuone.
Tina, kwa hiyo dada, nimemleta Vika hapa kwa ajili ya kuteseka, si ndio?
Kwa nini unauliza hivyo kaka?
Ni kwa sababu yanayoendelea hapa nayaona sio mazuri. Na umwambie huyo mjomba vitendo anavyomtendea Vika mimi sijalizika navyo wala sijafurahishwa navyo hata kidogo. Kwa hiyo mwambie achane navyo tena mara moja. Mimi ningeweza kumwelekeza, ila ni kwa vile yule ni mtoto wa kike, haiwezekani mimi kumfuata na kumwelekeza haya mambo yanayoendelea. Ni kwa vile wewe ni mama yake na pia ni mtoto wa kike, nenda kamwelekeze mwanao. Hiki kitendo anachokifanya sio kizuri, kwa hiyo aache mara moja. Sister, mbona mimi anko nampenda sana. Kila kitu kizuri, kila kitu kizuri kinachopaswa mimi kumtendea namtendea. Sijawahi kumuonyesha roho ya kinyama hata siku hii moja. Sasa basi, ukitaka mimi nende nikamwelekeze, basi nitamwelekeza kwa herufi kubwa.
Habari yako?
Karibu. Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante. Wenyewe nimewakuta?
Wenyewe?
Yeah. Namaanisha bei nimemkuta?
Ah, bei. Ni kwamba alikuwa anakaa kwenye nyumba ishahama na sisi tumehamia tu juzi juzi.
Ah. Okay.
Kwani kuna shida?
Hapana, hamna shida yote. Ah, asante.
Sawa, karibu.
Jina kubwa. Kwa tunafanyaje mwanangu? Ukizingatia huku sisi ni wageni. Hatuna hata sehemu ya kuanzia.
Sikia mwanangu Chuma. Unavyofikiria wewe na mimi nafikiria hivyo. Lakini uzuri tumeshapewa ramani. Sehemu gani ambayo mwamba anaishi. Cha msingi mimi nadhani tufuate ramani. Tukamsake ili nimpate sister.
Ni sawa. Lakini kumbuka yeye huku ni mwenyeji na ana watu wake. Isitoshe huenda akawa amejipanga. Anaweza kuwa hata na bastola pia. Na sisi tunakuja kichwa kichwa tu. Huoni kama itatuletea shida?
Wanakuchuma. Unaogopa kufa? Eh? Na interfere, si ndio? Wewe 49. Wasikia? Tumekubaliana toka kijijini mpaka tunakuja hapa. Tunamtafuta sister. Hivyo basi lazima tumpate. Kivyovyote vile. Hamna kuminterfere mtu mwanangu. Si unanielewa?
Ni sawa. Sio kwamba naogopa kufa. Kilicholeta huku sisi ni kumpata sister yetu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na tahadhari kubwa. Maana sisi huku ni wageni. Tunaweza tukamtafuta sister yetu afu sisi tukajikuta tumeingia mikononi tena. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini pia.
Sawa. Lakini Feti alienda na anamtafuta mwamba. Ajue yuko wapi. Baadaye atakuja hapa, maana nimeshaongea naye tayari. Ili atupe ramani nzima tujue wapi pa kuanzia. Lakini isitoshe mwenyeji wetu aliyotupokea anapafahamu vizuri sana huko. Kwa hiyo tutamtumia ili kuweza kufanikisha jambo letu. Si unajua zile
Nafikiri hilo ndio jambo la msingi. Tumsubiri mwenyeji wetu tujue wapi pa kuanzia. Hivi si mwanangu.
49.
Hakika.
Odi. Asante. Habari yako?
Safi.
Samani. Bei nimemkuta?
Bei hakai hapa, bei huwa anakuja anaondoka. Kwani upafahamu kwake?
Kwake nimeenda nimeambiwa amehama. Ndio maana nimekuja hapa.
Basi hapa hayupo.
Vipi huko dada?
Hayupo Bei, hayupo Vika. Nimefika pale nimekuta kibinti ndo kimenikaribisha nacho kimefika kimeninyali juu chini, yani nimekimind sema ndo basi tu.
Asa itakuwaje kuhusu jina kubwa?
Yaani hapa mwenyewe ndo sielewi. Yaani hapa kichwa changu kinaniuma hatari. Yaani naona kabisa ubongo umesizi.
Ila dada, usichukulie poa ujue. Unajua mpaka sasa jina kubwa mwenyewe haelewi. Yaani anamsaka dada yake ile mbaya. Sasa cha kufanya, tufanye juu chini, tumtafute huyo mtu mpaka apatikane. La sivyo sio kabisa.
Najua. Sema kwanza ngoja tukapumzike kwanza nyumbani. Nikapumzishe kidogo ubongo wangu maana umesizi. Maana Bei najua na washikaji wake wapo huku, nitawatafuta afu nitawauliza jinsi gani nitampata.
Sawa.
Sema dogo pia umezingua.
Nimezingua nini?
Sasa utamwambiaje jina kubwa mambo yote haya?
Oya sister, achana nayo bwana maswala. Twende tukaongelee nyumbani.
Poa, kinzi.
Anko, samahani. Anko, kuna mtu alikuja kukuulizia asubuhi hapa.
Nani huyo?
Simfahamu.
Yupoje yupoje?
Yupo hivi amenyoa na nywele fupi, kapiga wei, afa na kamwili mwili.
Basi sawa. Alafu siku nyingine mtu mwingine akija hapo kuniulizia, mwambie mimi nimeshamaga siku nyingi. Sawa?
Sawa.
Kuna shida nyingine?
Hapana, ni hiyo tu.
Inakuwaje?
Dua.
Nielekeze.
Unajua nini? Mimi nakuchana. Au sio? Alafu kuchana kwangu wenyewe yani nataka uwekea. Si unielewa vizuri? Unajua mwamba yeye hapendi wala amind, afagilii mtu yote kupajua pale kwake. Si umenisoma vizuri? Yaani mimi nakuelekeza kwa sababu mshikaji wangu, afu damu yangu, my blood ya. Si umenipata? Unanipata vizuri sijui. Yaani mimi naomba nikikwambia utulize mtoli, nyama zipo chini. Unakula mdogo mdogo. Yaani ukizingua hapo na kwa sio mchuzi unajua. Unanipata vizuri? Unapafahamu miti mirefu?
Napajua.
Unapajua? Kwa mbele kidogo kuna transformer. Sasa unachana ile barabara iliyonyooka. Unakunja hapa kulia hapa. Kwa mbele kidogo kuna nyumba nzuri mkono wa kushoto. Ndipo anapokaa.
Okay. Basi poa.
Ila chonde chonde nipo chini ya magoti yako yani, chini ya miguu yako, chini ya unyayo wako baharia. Oh, usije ukatimba pale na kwa sio mchuzi mwanangu. Mwamba pale anayepajua pale ni yeye, ndugu zake, mimi na mwamba pale pale Mwarabu. Ndio tunafahamu sisi pale kwake. Sasa usije ukapagawa siku umekula zako vitu vyako afu nakuja pale ni unazingua na kwa wewe na kwa ukamu.
Hamna bwana. Ina maana hatuaminiani kiasi hicho rafiki yangu.
Dua.
Nimeenda kule anapokaa lakini sijamkuta. Ikabidi niende hadi kwao anakoishi dada yake. Lakini pia sijamkuta. Hata Vika pia sijamkuta.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sasa tunafanyaje?
Jina kubwa. Unaonaje akitupeleka pale anapoishi dada yake? Ili na sisi tukamteke dada yake. Maana dawa ya moto ni moto.
Hapana, msifanye hivyo.